Now, Christians all over the world today began celebrations marking Easter holidays. Many congregated in the churches before embarking on the Way of the Cross, showing the 14 stages that marks Jesus Christ's last day on earth, leading to crucifixion and death at Calvary over 2,000 years ago. While marking Good Friday, religious leaders from various faiths sent out messages of love, faith, and reconciliation. Miriam Angel with that story.
Millions of Christians worldwide started the Holy Week of Easter that marks the crucifixion of Jesus Christ over 2,000 years ago. Many Christians, especially those from the Catholic Church, reenacted the Way of the Cross, which shows the 14 stages that Jesus went through during his last day before death and resurrection.
Kwa hivyo tunaposherehekea hizi siku tatu za kanisa, hasa wakati huu tunakumbuka kwamba Kristo aliteseka, akafa pia msalabani na siku ya tatu akafufuka. Ndio maana tunasema ni wakati muhimu sana tunapotarajia ufufuko wake. Maana ya ufufuko ni kwamba sisi wote kama Wakristo tunaitwa pia tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na pia tuishi katika imani yetu ikituelekeza katika mbinguni.
While leading the congregants in the Way of the Cross procession, Catholic Archbishop of Nairobi Philip Anyolo called for peaceful coexistence among Kenyans and urged faithfuls to adhere to Jesus' teachings by forgiving those who have wronged them. Anyolo further said, with the freedom of choice, all individuals must be ready to give and accept forgiveness, which should cut across all, irrespective of their status in the society.
The second station.
And in Nyeri Town, Catholic Archbishop Anthony Muheria led Christians in marking the start of the Easter celebrations. Hundreds of Christians participated in the Way of the Cross as they called for peace and stability in the country.
Vile tu nitawaambia ni tuwe na amani na ukarimu kama ule Yesu alikuwa nao na upendo.
Leo ndio kilele ya siku 40 ambaye Yesu Kristo alikuwa ama Wakristo wa Katoliki wote walikuwa wakijinyima kwa njia ya maombi.
Ujumbe wangu kwa Wakenya leo, wawe wanyenyekevu, wawe wengine tuwe tunagawana mema ya Kristo dunia hii.
In Kakamega County, the message was the same. Kakamega Catholic Diocese Bishop Joseph Obanyi urged opposition leader Raila Odinga and President William Ruto to soften their stand for the sake of the country.
Kiongozi wa upinzani hawezi kupata kile ambacho wananchi wanataka ikiwa hawezi kuzungumza. Wakenya wanawategemea wao, wanaweka imani kwao, wazungumze, wawe na masuluhisho.
In the same town, Anglican Bishop Charles Asilutwa urged leaders to preach peace and unity. He urged faithfuls to learn humility from what Jesus Christ went through.
We have to pray to God that He will help us to humble ourselves, and especially the political leaders. We are calling upon them as a church, as the Christian community, to humble themselves, serve God, serve Kenyans, put aside their interest and put the interest of this nation in front of anything else.
And in Embu town, faithfuls were urged to repent and forgive each other. They also called on President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga to be role models and bring the country together.
Kile ningeomba viongozi wetu, hasa viongozi wa wanasiasa, tukianzia na president wetu na pia tukianzia na Raila Odinga pia, waweze kuwa kielelezo chema katika nchi yetu, waweze kuunganisha taifa. Tunajua kwamba kuna matatizo mengi, ni kweli, na pia kuna shida nyingi, hasa wakati huu pia wa kukosa chakula ama chakula kiko na bei kali, lakini vita, furugo na vitu zingine hazitatusaidia.
Imekuwa ni safari ndefu kutoka Jumatano ya Majivu kuelekea mpaka Easter Sunday, na kanisa inatuuliza tuwe watulivu, tuendelee na kutoa toba na kufanya vitendo vya huruma na hasa kujinyima.
The Easter holiday will climax on Sunday, the third day when Jesus Christ resurrected and went to heaven. Miriam Angel, KTN News.
Thank you, Miriam, for that. The Azimio la Umoja